Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, na tukiwa Madrasatul Ikhlas, nafikiri nyuma yangu unaweza kuona maandishi imeandikwa Madrasatul Ikhlas, inapatikana maeneo ya Ogalo mbele kabisa, kama uelekea njia ya Mumias Junction pale unaingia mkono wa kulia hadi sehemu utaona bango imeandikwa barabarani Madrasatul Ikhlas. Na hapa ni semina ya vijana ambayo kwa imeandaliwa na organization ya Al Khairat Group ambayo kwamba iko chini ya Sheikh Ramadhan Musa, na muda si mrefu tutaenda kushuhudia semina hii ya vijana ambayo kwamba ipo ndani ya madrasa hii ya Al Ikhlas ambayo kwamba inapatikana Ogalo, ambayo kwamba ni madrasa ya wanafunzi wanahifadhishwa Qur'an pamoja na taalim. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, ungana nami Al-Ustadh Zamil Al-Farshi katika TV yako pendwa Zamyl TV Nuru ya Imani, kujuze mengi na faida nyingi ambayo kwamba yatapatikana hapa Madrasatul Ikhlas Islamia. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqa.
Tusomeni, tusomeni, Mola wetu amesema, tusomeni elimu ya dini, wana kwa watu wazima.
Ha? Yes, amejibu ama hajajibu? Hamjafundishwa hata mtu akisema sijui, ukiulizwa wewe leo tarehe ngapi ukasema sijui, unajua kama ukisema sijui pia umejibu. Mnajua hivyo? Sasa leo mimi naitwa Ramadhan Musa, natoka Busia. Nimekuja leo kuzungumza na nyinyi, na kuna wengine wanakuja ambao pia watawasemesha. Mimi nikimaliza, mimi ninataka nizungumzie mihadarati. Mihadarati, mnajua mihadarati? Ha? Kuna mtu ajui mihadarati? Mihadarati ni nini? Ha? Mimi ninapenda tukizungumza tunazungumza pamoja, nyinyi pia mnasema na mimi ninasema. Mihadarati ni dawa za kulevya. Tunataka tuzungumzie ulevi na vitu vyote vinavyolewesha na matatizo tunayopata kama vijana ikiwa tutajihusisha na yale yanayolewesha. Taathiratul mukhaddarat, madawa ya kulevya yanatuathiri namna gani? Hilo ndio lile ambalo nataka kulizungumzia. Yale tutakayoyataja kwanza ni taarifu al-mukhaddarat. Tujue kwanza madawa ya kulevya ni kama yapi. Tukizungumzia madawa ya kulevya tutazungumzia nini na nini. Kisha tutazungumzia hukumu al-mukhaddarat, sheria yetu ya Kiislamu inasema nini kuhusu madawa ya kulevya. Kisha tutazungumzia haya madawa ya kulevya yanatumikaje, mtu anatumiaje akishayapata, anayatumia namna gani, na ni aina zipi za madawa ya kulevya zilizopo. Alafu mwisho tutauliza vipi watu wanaathirika kwa kutumia madawa ya kulevya. Kwanza, kullu ma yuskir, kila kitu kinachobadilisha mawazo ukitumia. Ukikula ugali halafu mawazo yanaanza kubadilika, eh? Unaanza kuona mtu ana macho tatu, eh?
Unaanza kuona huyu mbona masikio iko hapa. Nikikuuliza hizi ni ngapi, unasema ni 6. Na ni ngapi? Sio 6. Hapo unajua sasa wewe tayari umelewa. Mwingine akilewa na pepesuka, mwingine akilewa na jikojolea, mwingine akilewa inakuwaje? Nyinyi mmewahi kuona walevi? Eh? Mtu akilewa inakuwaje? Mazungumzo yake yanakuwa namna gani? Anakuwa na mtetemeko wa mazungumzo, anakosa adabu katika mazungumzo yake, hawezi kujua anazungumza na nani. Mtu anakuwa hana tofauti na wanyama. Ma yudhhibu al-aql wa yughibuhu, kila kinachoondosha akili yako ya kawaida kama mwanadamu, ikawa akili ni yenye kutoweka, hiyo inakuwa ni kile kinacholewesha. Wa kullu ma yusabbibu al-idmani wa yusammimu al-jihazi al-asb, kila kitu ambacho kina affect nervous system. Najua nervous system ha? Si nyinyi ni wasomi, nasikia hapa kuna maprofesa, sio? Kwa upande wa kizungu. Sasa kila kinacho affect nervous system, kama ulikuwa unatembea straight, sasa huwezi kutembea tena, kuna mababaiko kidogo yamekuwa katika kuzungumza yako, inakuwa ni yenye kutetemeka. Macho pia sasa huoni vizuri ha? Mnanipata? Ukitumia vitu vinavyosababisha hivyo, wewe tayari umetumia vitu vinavyolewesha. Na sheria ambayo inatuhukumu kuhusiana na madawa ya kulevya iko ndani ya Qur'an. Hapa kuna kitabu kinaitwa Qur'an, ndicho kitabu ambacho ni kitukufu kwetu na ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Kisha tuna vitabu vya hadith kama Sunanu Tirmidhi na Sahihi Muslim. Nasi ya Qur'ani imetukataza, imetuharamishia madawa ya kulevya. Mtanisamee kwa sababu picha haitoi vizuri, ningejua ningekuja na ile screen ya projector. Qur'ani inasema ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Hakika pombe na karata, kamari. Kuna wengine hapa ninasikia wanabet. Ha? Wanabet Arsenal, sijui na Real Madrid, sijui iko namna gani, wanabet. Kubet ni mimi na wewe tumebishania fulani ndiye atashinda au fulani ndiye atashinda. Fulani akishinda mimi nakupa, fulani akishinda wewe unanipa. Hiyo ni betting. Sasa hizo fulani akishinda wewe ukanipa hizo pesa, hizo pesa ni haramu. Tukicheza karata na tunacheza ya pesa, mwenye atashinda ndiye atachukua, ndiye atapata pesa. Hiyo ndio kamari. Sasa ulevi na kamari na kutengeza vijiwe vingine ukavinyenyekea badala ya Mwenyezi Mungu, au ukatumia mbinu zingine za kutafuta. Kama wewe ni mwanafunzi, ati mimi hii nakupatia na kuuzia shilingi 500, hii ukifunga saa ile unaenda kufanya mtihani utafaulu, hiyo mtihani utapita, ukawekewa kairizi. Wewe unayo? Hebu oh, ulitoa ukawekewa irizi, ukaamini kuwa ile irizi ndio itakupa bahati ha? Au umeenda mahali kufanya interview, unaamini nikiwa nimevaa hii lazima nitafanya nini? Nitapita kwa hiyo interview. Hiyo ndio azlam. Hayo yote Qur'an nasema ni machafu katika mienendo ya sheitani. Kwa hivyo nyinyi Waislamu mujiepushe na pombe, mjiepushe na kamari, mjiepushe na kuabudu kisichokuwa Mwenyezi Mungu, mjiepushe kwa kutafuta, kwa kudhania ya kuwa kuna vitu mkivitumia vitawapatia Bahati. Aya nyingine anasema yasalunaka anil khamri wal maisir, wanamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa mabeshte wanakuuliza kuhusu pombe na kamari. Wakikuuliza waambie fihima ithmun kabirun wa manafiu linas, ndani ya pombe na kamari kuna matatizo makubwa, kuna shida nyingi, kuna uchafu mkubwa, kuna ubaya mkubwa, lakini kuna manufaa kidogo ndani ya pombe. Kuna yule mwenye kuuza pombe anaona akipata pesa anaona amepata manufaa, lakini manufaa kidogo isiyokuwa na maana. Wa ithmuhuma akbar min nafihima, na uchafu uliokuwa ndani ya vitu hivyo viwili, pombe na ulevi mwingine wote unaoshirikiana na pombe na kamari, uchafu ni mkubwa sana kuliko faida unayopata ya muda mchache. Ukicheza kamari alafu ukapata shilingi 20, usidhani kuwa hizo shilingi 20 ni faida zitakunufaa. Hazina manufaa zote ambazo zitaleta kwako, zitayayuka. Ama Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi ya Ibn Umar, Abdullah bin Umar radhiallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullu muskirin haram, kullu muskirin khamr wa kullu muskirin haram. Kila kinacholewesha kimewekwa, kila ulevi imewekwa katika daraja ya pombe. Kwa hivyo Qur'ani ikisema pombe haizungumzii pombe inayonywewa peke yake, haizungumzii bia na chang'aa. Na ninasikia kuna kijana mmoja hapa hapa anakunywa chang'aa, sitaki kumtaja but nimeshaambiwa. Kila kitu ambacho kinalewesha kimewekwa kwa grupu ya chang'aa, na kila kinacholewesha ni haramu. Vile vile katika hadithi ya Jabir bin Abdullah al-Ansari radhiallahu anhu anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma askara kathiruhu faqaliluhu haram, kile ambacho kinakulewesha ukitumia kingi, whatever intoxicates you when you use a lot of it, then even a little of it becomes haram. Kama pombe unalewa baada ya kutumia gorogoro mzima, basi hata ya kuonja tu pia bado utakuwa umeingia ndani ya haramu. Hiyo ni Qur'ani nasema na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa picha hazionekani vizuri, na hizi picha zingewaonesha vizuri zaidi vipi vinatumika yale ambayo kwamba ni madawa ya kulevya, istihlaki almukhaddarat, consumption of intoxicants, consumption of alcoholic substances, consumption of drugs zinatumika namna gani? Ukiangalia ile picha ya kwanza, hata kama ionekani vizuri, kuna mtu amechukua noti ya dola akaikunja mpaka ikawa kama mrija, alafu kuna unga umemwagwa pale, amemwaga unga kwa meza. Sasa amepeleka, ameweka ndani ya pua, ameisogeza pale, so anatumia pua yake kuvuta huo unga. Huo unga ni ulevi, na mbinu yake ambayo anatumia kulewa ni kwa kuvuta kutumia pua. Mnaona istinshaq, anavuta kwa, ana inhale, anavuta, inaingia kwa pua, inakwenda direct mpaka kwa ubongo, alafu anasikia yuko aire. Unajua maana aire? Si nyinyi ni mavijana au hizo lugha hamuelewi? Ha? Ukiangalia picha ya pili, japo haionekani vizuri, jamaa anavuta na mdomo, kuna kijistick pale kama sigara, anavuta na mdomo na moshi inafanya nini? Moshi inatoka na anatolea kwa pua. Unajua kutoka kwa pua? Ha? Wangapi wamewahi kujaribu sigara?
Kama baba yako anavuta sigara, lazima wewe pia umevuta sigara, kwa sababu baba anakutuma uende ufanye nini? Uende uwashe. Na sigara mara nyingi ukienda kuwasha haiwaki mpaka ufanye, alafu ndio ishike. Si ni kweli? Wakati walikutuma si kwani kuna mtu anataka kupelekwa jela hapa? Hata ukisema ati mimi nilijaribu siku moja, kwani inakuwa ni itakuwa mambo ya makosa. Ukiangalia picha ya hii, picha iko hapa chini, haionekani vizuri, lakini mtu ameshika glass na kuna kama capsules. Huyo anameza kama mtu mwenye anameza Panadol. Madawa ya kulevya kuna mengine unaweza kumeza kama mwenye anameza Panadol. Ukiangalia huyu wa katikati, kuna huyo mama ako na Big G. Mnajua Big G? Mnajua Big G? Big G unatafuna, sio? Alafu kuna unaona yeye sasa anapuliza. Kuna wale wenye wako na ujuzi, anaipuliza hivi inafura, anarudisha. Kwa hivyo kuna mtu ambaye anatumia ulevi ambayo inatafunwa kama Big G. Alafu kuna ya kunywa. Huyu mtu wa mwisho ako na glass ameshakunywa mpaka sasa network imeenda, amebaki amelala hapo. Wewe unaona hii ya chini? Hii yenye iko kwa kona unaiona? Jamaa anafanya nini? Anakula matawi. Hiyo matawi, hayo matawi yanaitwa nini? Mogoka. Inaitwa mogoka. Wengine wanaita veve. Miraa, mairungi, jaba. Sasa kuna wengine wanatafuna ya kwao, wanatafuna hivyo. Umeona? Kuna yule anatafuna yake kama Big G. Kuna huyu naye anachukua ikiwa ni mbichi namna hiyo, anachukua anaweka kwa, alafu inajaa. Inajaa, unafikiri shavu litafanya nini? Wangapi wamewahi kutumia miraa hapa? Wenye hawakuwa wanajua kama miraa ni ulevi. Mpo? Hakuna? Mwache kudanganya bwana. Kwa hivyo hizo ndio mbinu ambazo zinaweza kutumika kwa kutafuna madawa ya kulevya, kwa kuvuta na pua, kwa kuvuta moshi na mdomo. Kuna moja pale nilikuwa nimesahau, kuna mtu amefunga kamba na mkono, amefunga kamba kwa mkono, mmeona? Alafu amefanyaje? Anadunga na shindano. Kuna ulevi ambayo pia inadungwa kama shindano. Hizo ni mbinu ambazo zinaweza kutumika. Sasa tunaanza na aina ya kwanza ya ulevi. Ulevi wa kwanza ambao tutazungumzia ni tumbaku. Unajua tumbaku? Wangapi wamelima tumbaku? Kwa hali umeona nyeusi haionekani vizuri, lakini ni ile tumbaku imeshasagwa. Imeshasagwa. Unaweza kupata inauzwa ima kwa kuna mkebe, wakati mwingine ya kienyeji pia inafungwa tu inafungwa kwa ndagara. Mnajua ndagara? Nyinyi ni Waganda? Kumbe mnatoka kwetu. Sasa hiyo mtu anaweza chukua na anafanya hivi. Hiyo tumbako yeye avuti, na mwingine anaweza kuchukua na anaweka hapo. Au anaweka hapa chini ya meno. Alafu sasa anameza ile maji pole pole na inaingia. Ukijaribu kuzungumza hata ukimwambia kunisumbua, anasikia raha. Kuna zile ambazo zinanunuliwa dukani, sigara ambazo zinanunuliwa dukani, hizi hata nyumbani mko nazo, wazee wenu wanatumia. Ni types gani za sigara ambazo mnajua majina? Supermatch, Sportsman, ingine? Mwache kuzungumza kwa chorus. Rosta, Rosta ni sigara, hiyo rosta haina filter. Unaona hiyo kitu ya nyuma ya nini ya yellow yellow, hiyo inaitwa filter. Hiyo ndio mtu anaweka kwa mdomo, lakini rosta haina filter. Kuna sigara zingine nyanya zetu walikuwa wanazitumia. Nani nyanya yake anatumia sigara? Alafu wako wanafanya maajabu, anawasha alafu pahali ya moto ndiye anaweka ndani ya mdomo. Ile jivu ya sigara ikianguka ndani ya mdomo ndiye anatema. Ukiona anatema mate ujue ni jivu imefanya nini? So hiyo anaweka tu kwa mdomo, moshi inaenda polepole. Hata akizungumza hiyo sigara haiwezi anguka kutoka kwa mdomo yake. Kuna sigara ilikuwa inaitwa kali. Na rosta hizo hazina filter. Huku kuna vipakiti pakiti hapa mwisho chini.